Jamali Osman Kamtande, natokea mkoa wa Mtwara, wilaya Tandahimba, kijiji na Chunyu. Shida kubwa ambayo iliyotokea hapa mlangoni, hawa walinzi wetu hao walikuwa wanamata hivi vitambulisho, yaani vitambulisho wabaki navyo wao, sisi ikawa tunakataa, ndipo palipoanza mgogoro hapo, ila hatujatengwa, hatujakatazwa kusema kama wabongo wasifanye kazi, hilo swala halipo, ila wao walikuwa wanamata vitambulisho wabaki navyo.
Kwa tukio hili na utaratibu ambao sisi tumeuweka ni kutokana na tukio lililotokea juzi. So tukaamua, kwa sababu mtu mwenyewe aliyekuwa anahusika na yeye, kuna kila ukipita kila mtu hamfahamu. Kwa tukaona hii itatuletea shida. Ipo siku tukio kubwa litakuja kutokea ambalo ni tofauti na hilo dogo ambalo limetokea la waya, tutashindwa kumpata muhusika. Kwa sisi kama kampuni yetu ya ulinzi tukaamua na tukapata maelekezo kutoka kwa management kwamba mfanyakazi yoyote atakayekuwa anaingia ndani kupitia mageti yote inatakiwa awe na kitambulisho chochote, kiwe kitambulisho cha kazi kulingana na kampuni anayofanyia kazi, kitambulisho cha taifa, kitambulisho cha mpiga kura, kitambulisho cha Mzanzibari. Na ikishindikana vitambulisho vyote hivyo hana, anaandikiwa barua na mwajiri wake ambaye ni kampuni husika.
Kuhusu swala la kutengwa, kwa mimi binafsi ninavyoona hatujatengwa. Kwa mfano mimi hapa tangu nimeingia mwezi wa 12 sijawahi kurudishwa nyumbani kwa sababu mbongo. Kila siku nafanya kazi.
Sasa maelekezo yangu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa sababu hili eneo liko katika himaya yako na mkoa wenu, lazima tukae mimi, nyinyi na wengine hao ambao wanahusika, wakubali waajiri wa maeneo haya watengeneze utaratibu mwingine mzuri wa kuwatambua wafanyakazi wao, lakini vitambulisho vyao wawaachie wenyewe. Tumeelewana vizuri? Tutatengeneza utaratibu mzuri wa waajiri kuwatambua wafanyakazi wao, lakini vitambulisho vitabaki kwa mmiliki mwenyewe. Tunaweza tukatoa kopi tukaleta kopi zikabaki eneo la kazi, vitambulisho original tutabaki navyo wenyewe. Lakini nataka niseme na nieleweke, kama tumetakiwa kuja na vitambulisho, hii pia tujue ni kwa faida yetu wenyewe. Si umeelewa vizuri? Linapotokezea tatizo eneo lako la kazi, lazima watu wajue wewe ni nani, unatoka wapi, ili utatuzi wa tatizo iwe rahisi kupatikana. Sijui umeelewa vizuri? Bila ya kuwa na ID itawia ngumu sasa wewe kusaidika. Tunaelewana? Kwa hiyo jambo jingine ambalo limenifurahisha hapa, hakijatakiwa kitambulisho kimoja kama inavyosemekana. Uwe na kitambulisho cha kura utaweka pale kinakutambulisha mfanyakazi. Uwe na leseni ya udereva utaweka pale kopi inakutambulisha mfanyakazi. Uwe na pasipoti, uwe na NIDA, uwe na zani ID. Hivi ni vitu vya kawaida, tusivichukue katika mtazamo wa kupotosha. Tunaelewana vizuri? Kwa mimi nakuombeni sana ndugu zangu, endeleeni kufanya kazi. Sisi kama serikali hapa tumepata alam, tutakuwa macho sana na eneo hili, kwa sababu pia ndani yetu kama wafanyakazi wako ambao hawataki sisi tuendelee kufanya kazi.